Bāb al-Tashahhud. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد وكفي بين كفيه كما يعلمني السورة من القرآن. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وفي لفظ: إذا قعد أحدكم للصلاة فليقل التحيات لله. وفيه: فإنكم إذا فعلتم ذلك فقد سلمتم على كل عبد لله صالح في السماء والأرض. وفيه: فليتخير من المسألة ما شاء. عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: لقيني كعب بن عجرة فقال: ألا أهدي لك هدية؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا فقلنا: يا رسول الله، قد علمنا كيف نسلم عليك، فكيف نصلي عليك؟ فقال: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو في صلاته: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وفي لفظ لمسلم: إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. ثم ذكر نحوه. عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في الصلاة. قال: قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. عن عائشة رضي الله عنهما قالت: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي.
Bāb al-Tashahhud, yani at-tashahhud maanaye ni iyo muntu matai naksomo attahiyatu iyo hada at-tashahhud. Yani nango hii nakueleza tena at-tashahhud, yani kwa attahiyatu, hadith Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma qal, radiyallahu anhu qala: allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allamani hapa almuradu bihi at-talqin, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam fanyizeme talqin, somesheze. Yani hapa maana allamani somesheze, na kasana hada hadi jisa ai someshe sura katika Qur'ani lamna hiyo someshezo tena. Abdullah Mas'ud ni katika awajiwantu wasomele Qur'ani ka Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikumtume chimsomesha naye churudila kachinume jisa Mtume chisomo naye chisomo lamna hiyo. Isa tena allamani almuradu bihi at-talqin, na kwa hada tena allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tashahhud, ay at-tahiyatu, hiyo mbarshize Mtume sallallahu alaihi wasallam jisa ay kaffi baina kaffaihi, naye weshero mkonowe ilu ya mkonowa. Yani maana inakana nambo, yani intibahi fanya, yani hiyo nakuza jisiyo, li'annahu hiyo hapa tena mkono ya kubli kasani hada kullu ma fihi khair huwa ni mkono ya kubli, ishara ila inayati ila hadha al-amr. Jisai maana ni kambilwa kisa sura jabu hizi zami na kambilwa kisa sura والضبط jisai hafidhilo hata jisai mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam weshero naye hadire weshere hadite kama yuallimuni sura min alquran, jisai hum barsho sura katika Qur'ani lamna iyo barshizo atahiyatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena kana maka hadi attahiyatu lillah. Attahiyatu nini maana? Attahiyatu jam'u tahiyya, yani maana likulli qawli au fi'li dalun ala at-ta'dhim. Ayi qawli au fi'li na kuonyesha kwa mkuzo mujitu, mfanyo mkulu mujitu, Iyo maana ya tahiyatu ni maana in lamna iyo. Kanuma kadi attahiyatu lillah, allam hapa lilistihqaq, iyo histahiqo, yani kulli qawli na fi'li hufanyo mujitu mkulu ndiye histahiqo mujitu, lillahi lilistihqaq, yani ni mujitu ndiye histahiqo. Kanuma kadi wassalawat, الصلوات nayo jamu salah, ni ibada dhatu aqwalin wa af'al, yabda'u bitakbir wa takhtatamu bitaslim. Hiyo sala ni ibada inayo qawli, inayo fi'li, hanzilizwa ka takbiri, humalizwa ka salamu. Hiyo ndio as-sala, hado as-sala. Kanuma kade wat-tayyibat, at-tayyibatu kullu ma taba, kulli chintu iyo sura min al-aqwali, katika qawli kodi hizo zawe, na kwa al-af'ali na fi'li zawe nafanya sifat athabita lillah, na sifa ithibitilo mujitu, hizo ndio hado tayibat. Idhan hiyo tayibati kullu ma taba, yani hiyo tayibati ina lamna mbili, jiha ya mujitu, kulli qawli na fi'li ya mujitu fanyo ni chintu sura ni tayib, na sifa ze mujitu sifa sura nazo thabitun lillahi subhanahu wa ta'ala. Ama kajiha ya mtanawe, yani kijiha ya mtana at-tayyibatu niniyo tibatu kajiha mtana kulli af'ali al-ibad, yani kulli fi'li zaina fanyo mtana iyo mtana o fi'li zaina fanyo na qawli, yani yaina qodo ma kana muwafiqan lishar'i wa nayo tayyibat. Isa maadamu zaina fanyo kuli chintu yaina fanyo iwafiqiyo sharia ya mujitu inawe qawli inawe fi'li wa nayo tayyibat ni chintu sura nayo jawabu hizo zayo nafanyo ni jawabu sura nayo kajiha ya mtana na kajiha ya mujitu nayo ni lamna hiyo jisasi fasirilo kama kade wa tayyib. Assalamu alayka, assalamu yani nini maana assalamu? Yani ni kana namnombe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba asalimu min kulli naqsin wa aib, e mujitu ndiye subhanahu wa ta'ala ni nadhifa na kulli unaqsi, upunguko na aibu, na mujitu ntana aibu na ntana upunguko, yani ni kana ismu min asma'illah iyo assalam ni maina kaka maina ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kambiloa Mtume ambo huwa maanaye ya ayuha nabiyu, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, salimun fi kulli ma yaqulu min arrisala, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni salimu kulli chintu yaye risala na hukumezo umatie, yani ni chintu salimu taimu ay khalta au namnombela Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu an yusallima nabiyahu min kulli shay'in fi hayatihi yakunu fi jasadihi alkarim au ba'da mamatihi, yani na kumnombea Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu kuwaye kumsalima ine aye matayo ko hayi malungo ikachiza kumdirka ayi dibu, na kadhalika baadi yaye filo kulomba kakwa sharia ye kachiza yani kudirka ayi dibu ayi afa, yani hiyo sharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yani kachiza kudirka kubadiliwa kufanywa mibid'a jawabu nyingi hizo zote maana ni kana na mnombe Mtume sallallahu alaihi wasallam yani lamna hiyo nikada assalam alayka ayuha nabii, ay ayuha nabii, ay Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rahmatullahi ambia hiyo rahma ina maana mbili, tutlaqu ala sifa wa tutlaqu ala almaf'ulihi. Hiyo rahma ina maana mbili, rahma yani ni sifa ya mujitu na rahma iko ni makhluqu ya mujitu. Yani isa jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiro ade mujitu hadire katika hadithi aljanna nakhulana janna de anti rahmati arhamu biki man asha, hiyo janna ni makhluqu, hade we ni rahma ya humrehema mtu waamini msulo. Na kadhalika hiyo mvula mujitu ade fanzur ila athari rahmatillahi kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, hiyo mvula ni makhluqu mujitu subhanahu wa ta'ala hishikiza mvula yani kwayo yani hutomola hiyo kuja ya wantu wa Adamu hujo na hayawani hujo. Hiyo tena hiyo rahma ni sifa ya mujitu, rahma kwa mujitu ni rahma ni rahimu, na kadhalika makhluqu ya mujitu mbili za bahingira. Isa tena tutlaqu ala sifa wa tutlaqu ala almaf'ulihi. Wa barakatu assalamu tena attahiyya assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu. Albaraka maana hiya khairul kathir, ni khairi nyingi, wa ndio baraka. Isa tena hapa tashmal hiyo baraka mathalan fi aqwalihi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam qawli zimo baraka jisai mujitu utia jawami alkalim, wa af'alihi fi'li zayo fanyo Mtume sallallahu alaihi wasallam imo baraka, na kadhalika atharihi Yani ayi atharize ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yaye lasilo chinumeche, yani Qur'ani zonte zimo baraka wa atba'ihi, na wantu awanrashizo Mtume sallallahu alaihi wasallam jisawa wafafishizo dini iyo washkomezosi au masahaba, zonte zimo baraka. Isa tena albaraka fi aqwalihi Mtume sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi wa atharihi wa atba'ihi, zonte hizo zimo baraka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma kanumaka hadi assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaina hapa qila anna au muntu nakhsalo pele salamu ya nafsiye, yani salamu pele ya nafsiye, iyo na kwa dua. Ya pili hadira kakwa omuntu nakhsalo pele salamu ummati lislamu wonte, hadi alaina iliyite ummati lislamu wonte, na awali ya muntu hingilo omuntu nakhsalo nafsiye naye ni katika ummati muntu oyo nako hado lamna iyo assalamu alaina hadi salamu iliyitu wonte witu ummati Muhammadi na au muntu naye nakhsalo naye waye pele salamu ila nafsi. Wa ala ibadillahi as-salihin, na salamu nawe ila ibadillahi iwatana wa mujitu awaje as-salihin awaje masalihi. Al-ubudiyya simbele kalaisa shkodela ubudiyya ni lamna tatu, iko ubudiyya amma na ubudiyya khasa na ubudiyya al-akhas. Isa tena hapa yani ubudia amma maanaye watu wote wazungu na makafiri bahingila, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, hadiyo mujitu. Ubudia khasa iyo ubudiyati shar'i ndiyo maksudi hapa. Hapa maksudi ubudiyati shar'i, awaje wantu wateto shar'a ya mujitu watabikilo au hada ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan. Na ubudiyati al-akhas au ubudia ya mitume, yani subhana alladhi asra bi'abdihi layla tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi. Isa tena hapa maana ala ibadillahi salihin alabdu almutadhallilu litaa, umtana au huwa dhalili namtiu mujitu fi'lan lilma'mur, yaye faramila nakfanyo, wa tarkan lilmahdhur, yaye rebela kwaye na kwa baidi nao. Hiyo ndio hadwa ibadillahi salihin. Tena as-salih ni nani salih? As-salih o mtana salih alqaimu bihaqqi llahi wa haqqi ibadihi, osimamililo haki ya mujitu na haki ya watanawe. Hiyo ndio hadwa abdun salih, mtu huyo ni hadwa abdun salih. Kanumake hadiri ashhadu an la ilaha illa Allah, naye nakiro kakwantaku mujitu sokwa mujitu yepeke. La ilaha ay la ma'buda haqqun, takku muntu yastahiqu kuabuduliwa ka haki wiko isa ma ilahi wanakuabuduliwa, lakini ni haki, sio haki, yani sio haki ya kuabuduliwa yake. La ma'buda haqqun illa Allah, illa ni mujitu. Isa tena imo nafyi na ithbati, la ilaha hapo nafyi na ithbati, illa Allah mujitu, hiyo ni ithbati. Yani wa ashhadu anna Muhammadan, na kuna awe nakiro kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ni mtana wa mujitu, abduhu wa rasuluhu, na ni mtume mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye mtumilo, yani mshikilizo wahi. Dhalika bi anna Allah, mujitu hadi subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna Allah huwa alaliyu alkabir. Na kwanza nako arrasuli ni mtume, maanaye ay mtume, farqi baina arrasuli wan nabi. Arrasul maanaye shikilizowa shar'an pia, ambo nabi haishikilizowi shar'an pia, huwa aina kurasha shar'a ya mtume ompisilo ombele hurasha na iyo. Ambo hadira anna arrasulu yani yuha ilayhi wa yu'maru bitabligh, ishikilizowa wahi hambilwa komeza wahi iyo. Ama nabi ishikilizowa wahi lakini takfaramuwa kwa aina kukomeza wantu. Tena nini faida ya ishikiliza wahi tena? Faida ya ishikiliza wahi ndiye takfanyilizaye amali, ye nafsi takfanyiliza amali, faida hiyo ina. Isa tena hadithi hii zimo faida nyingi. Awalan ahamiyati yani tashahud, yani ahamia inao tashahud kasani hada Ali ibn Mas'ud, hadi Ibn Mas'ud kwa hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam wadaa kaffaihi baina kaffaihi, yani weshele mkonowe ile mkonowa, maana hiyo nakozana kwa chintu ichi cha amina kambi ni chintu inayo ahamia zaidi. Na kuoneza nako hapa anna yuallamu ashabihi nabii sallallahu alaihi wasallam kama yuallimu surata min alquran, kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa barsha iyo tashahudi jisa wa barshu masahaba yo Qur'ani. Na kuanzana kwa kaifiyati tashahud mithla hadha alhadith, iyo tashahudi ni lamna hii ya hadithi idhukurila, ziko lamna nyingine sitakichilo inshallah. Dalilun ala hirsi yani dalilun ala hirsi ta'limi ummatihi, dalil na kuonyesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jiasai upendo kwa barsha Ummatiwe. Nakhweza nanko apa fadilati Ibn Mas'ud, kana yataallamu al-Quran min an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud fadila yaye nayo kakuwaye waliko chibarata Qur'ani ka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakhweza nanko apa anna mahalla hadha at-tashahhud inda al-julus. Iyo tashahudi i mahala pusomoa matawe na kalanto. Na kalanto karka sala apo taksomo. Nakhweza nanko apa wujubi hadha at-tashahhud. Iyo tashahudi hii ni wajibu muntu kwaye nasoma. Dalilu nanko nakhweza nanko apa anna al-lafdh al-am yatanawalu jamii afradihi. Iyo lafdhi ya amu, yani hutukula zonte jawabu hingiro ntinike. Nakhweza jisiyo apa mataye kasana hada ahad mataye attahiyatu, as-sala, zonte hizo ni am. Nakhweza nanko apa al-ishara ila faidati islahi fi ad-din, yani innahu fardun ala kulli muslim yad'u laka fi salati. Nakhweza ni muntu kuwaye kwa salihi katika dini hii. Kasani hata ayi maadamu nakhsalo ni wajibu iluke kuwaye na kusomela dua. Nakwada assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Nakhweza nanko apa inwanun ala salahi dhurriya, yani ni inwani chiwaye muntu wele salihi na dhurriya naye huwa salihi. Kasana hada jisa Mujitu hadilo katika Suratul Kahf, wa kana abuhuma salihan, hadila waliko, yani wankule wa saba waliko ndiye salihi. Kasa jisio, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala hafidhile mali yao. Nakhweza nanko apa mashru'iyati du'a ba'da at-tashahhud, yani muntu yani kwaye nakusoma dua yani baadi ya tashahhud. Na nakhweza jisio. Wa fi lafdhin hade idha qa'ada ahadukum hade fi salati falyaqul attahiyatu lillah, yani chiwaye kalente yani karka sala falyaqul nasome attahiyatu yasish bisilombe wa dhakarahu. Wa fi hade fa innakum idha fa'altu dhalika, chiwani fanyize lamna iyo, faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fi samai wal ard, yani huwani chiwani fanyize jisosomela tahiyatu huwani salimi mpele salamu kulli mtana salihi inaweko kuzimu ambo inawekunti. Wa fihi kanumake katika hadithi imo falyatakhayyar min almas'alati ma sha, yaye nasulo katika dua namlombe Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nakhweza jisio apa awala nanko nakhwezane hadithi hii faida zimo anna duaa bima yakhtassu fi dunya la tubtilu sala. Muntu chiwaye nonzele dua khasa yani ya dunia, yani nasula dunia, sala so kwaye ni sala ni batil, sala ni sahiha. Kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam falyatakhayyar min almas'alati ma sha, yani ayi dua. Nakhweza nanko apa jawazu du'a shakhsi muayyan, hujuza kwawe namlombela shakhs muntu yani dua nawe umusalani. Nakhweza nanko apa ithbatu awsafun lillah, kwawe namthibitisha sifa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo attahiyatu, as-salawatu, zote hizo ni sifa lillahi subhanahu wa ta'ala. Nakhweza nanko apa hadithi Abdurrahman ibn Abi Layla qala laqiyani Ka'b ibn al-Ujra, hade dirka maneno nami Ka'b ibn Ujra dirka maneno nami hade, faqala nambile la ala uhdi laka hadiya, khupe hadiya, hadiya sura khupe hadiro, yani apo hadira liqa iyo waliko mataye nakhtufu nakfanya tawafu wadirka maneno fi athna'i tawaf hade wadirka maneno. Isa tena kamake hade khupe hadiya ala inna an-nabiyya sallallahu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja alaina, lazile nasi yani chiko apo yani lazile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqulna, chambe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mujitu, qad alimna kaifa nusallimu alayka, chiwile si lamna yasi shtakupo salamu chiwile, yani shtakupo salamu china iwa, fa kaifa nusalli alayka, jisai chikusalile, na ku isharata inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, na ku isharata aya iyo hade si salamu china iwa jisasi takupo salamu, lakini sala jisasi takusallu hachisi chikusalile lamna gani? Qal Mtume sallallahu alaihi wasallam hade qulu hadani Allahumma, ya Allah, maana ewe Mujitu subhanahu wa ta'ala, salli, emsallile, yani maana emfalishe, maana iyo sala Mujitu chaida Mujitu sala yayo msallu Mtume, yani maana huwa aina mfalisha fil mala'i al-a'la ala Muhammad, yani salli ala Muhammad, emfalishe Mtume Muhammad, wa ala ali Muhammad, na ali ya Muhammadi, yani ali Muhammad maana awantu wambarashizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iyo ndio hado ali wonte witu ni ali Muhammad si. So yani wonte witu ni ali Muhammad kasana hada yani Yani jisa, yani Mujitu hadilo, yani wa yawma taqumu saatu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Yani matayo qiyam saa, ala fir'auna yani atba' Fir'aun au wamrashizo Fir'auni watileni wonte adhabuni. Isa nasi chimrashize Mtume witu sallallahu alaihi wasallam, sinasi hado alu Muhammad, yani alu nabii hum atba'uhu min al-a'ajimi was-Sudani wal-Arabi, law kana aluhu yani illa qaraibuhu salla al-musalli ala taghin Abi Lahab. Hadi jiso shairi. Isa tena alu Muhammad yani ni ayu muntu mrashizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kade kama sallaita jisawe yani msalililo omfalishizo ala ali Ibrahima, Mtume Ibrahimu na wantu mrashizo. Kama kade innaka kakwawe Mujitu subhanahu wa ta'ala hamidun, yani hustahiqa kwawe kumahatishwa ningi, mahmudun, yani fi kulli hal, yani hamidun mahmudun ala ni'matihi wa sifatihi, yani mahatishowa ka neema zako na sifa zo Muja subhanahu wa ta'ala. Na majidu nayo al-azama was-sultan, Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye mkulu na sultani, ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena hadithi hii nakhonyezani tena, yani iyo mataye hadiyo lamna hii hadithi. Awalan, Allahumma salli ala Muhammad, yani wa ala ali Muhammad. Alhadiya nini hiyo hadiya? Alhadiya yani maana badhlu lmali lilghairi ala wajhi tawaddud, kwawe nampa muntu mali, yani katikini kwao ni mapendo na kupendana. Iyo hado hadiya. Yuko hadiya, yuko hiba. Hiba kwawe nampa muntu, yani chintu mkasirizo kumpa. Iko sadaka nayo upononowa, na kadhalika iko infaqi muntu kwawe na hizo zote, yani ni katika hizo mali hiyo. Yani assalam, yani kayfiyat assalam, qalu yani hadha al-amru irshad wa ta'lim. Hapa ni amri ya irshadi na ta'limi, yani kwaye na kubarshoa. Salli ni fi'li dua. Iyo salli, Allahumma salli ni fi'li dua. Ukadiri mfarama Mujitu kwamba fanya hii. Yani, Allahumma salli, iyo ni amri isa. Iyo amri hado fi'lu dua, maadama nakodona Mujituwe. Ukadiri kumfarama Mujitu kwamba fanya jawabu iyo, ukadiri kumwambia Mujitu. Lakini ni fi'lu dua. Yani kamba Mujitu athni alayhi fil mala'i al-a'la, hadha min babil khabar, yani namkhabara Mujitu. Wa ala ali Muhammad, yani hum atba'u nabii sallallahu alaihi wasallam. Kama sallaita ala Ibrahim, apa qila kama apa kafu hada litashbih, yani ni shabihi, kaannahu, kana nakuhadowe, jisawe msalililo Mtume Ibrahimu, naye msalile Mtume Muhammad, yani ni tashbihi. Wa qila anna alkafu litalil, hila kafu hada litalil, sio tashbihi, na hiyo ndio sahiha. Kasani hada, chiwawe fanyize tashbihi, ni kana nakuhado Mtume Ibrahimu ni afdali ya Mtume Muhammadi. Nakuhado jiso, lakini cho hada litalili, maana iwe moja msalilile Mtume Ibrahimu na msalile Mtume Muhammadi. Maana hiyo hado litalili lamna hiyo lugha ya Kiarabu. Jisa Mujitu hade wadhkuruhu kama hadakum. Yani mdhukureni Mujitu subhanahu wa ta'ala kama hadakum. Kakisani Mujitu subhanahu wa ta'ala kinlongele mdhukureni. Tambiye, sio kwa ni tashbihi hapa, kwa litalili. Yani hadha alqawlu asah, ndio sahiha. Kasani hada atawassulu ala Allahi bifi'lihi sabiq ala fi'lihi lahiq. Yani kana namtawassulu Mujitu subhanahu wa ta'ala, fi'li yaye fanyizo mbele na fi'li hii ya chinume kawe nakutulubuka kake kumfanyiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihadha qala Ibnu Malik: shabbih bikafin wa bihi ta'lilun qad yu'na. Iyo kafu huya ka tashbihi na huya ta'lili, mbiliziba huya. Isa hadithi hizi mufaida nyingi. Awalan, alhadiya la takhtassu bilmal. Iyo hadiya sio khasa tu muntu kwa inakhtomula mali. Huwa hadiya, huwa shafaa, jawabu nyingi, kheri, nambarsho dini, nambarsha ilmu. Hizo zote huwa hadiya. Na khunzana nkapa mashru'iyati salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa mahalluha fi tashahhud al-akhir. Yani ni mashruu kwa muntu namsalla Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye na kalanto attahiyatu ya akhiri. Ikhtalafa al-ulama, yani ulama wakhalifene hikma niniyo tena. Qila annahu ruknu min arkani salah. Kakwa iyo, yani sala ala nabii mataye kumsalla Mtume ni rukni katika iyo sala. Chiwawe ize msalla sala uso sahiha. Yani kasani hada iyo, yani jia amri. Qila annahu wajib fi salat, ni wajibu, sio rukni fi salat, fi al-amr, yani ni wajibu chiwawe muntu lase waye na sala, yani ijeno sujudu sahwi. Wa qila sunna, yani kasani hada lam, yani iyo amri iyo Mtume sallallahu alaihi wasallam takfarama, mataye suali tatu jibile suali iyo. Isa tena Ayi amri huyo baada suali huwayo ni irshadi wa ta'lim. Iyo amri hiyo huwa ni irshadi na ta'limi, sio kuwa ni wajibu wala rukuni. Na iyo qawli aqrabul aqwali kwao ni sunna, iyo aqrabul aqwali kwao ni sunna, ndio iyo aqrabul aqwali. Na kwanza na hapa jawazul mukhatabati bil amri mujmal, hujuza mtu kwa na kukodeshoa ka amri ya mujmal. Na kwanza na hapa dalilun la yasihhu al-iqtisaru as-salatu ala an-nabi min alfadhin, yani min alfadhin, yani haijuzi kwa kufanya ikhtisari kwa Allahumma salli ala Muhammad yo peke tu haijuzi, lazima kwa kwa sala jisa idhukurila hapa kasana da iyo ibada chwawe dhukurila mtu usula kwa ibada lamna yawe dhukurila, sio kwa kufanya ikhtisari. Na kwanza na hapa fadilatu Nabii Ibrahim alayhi salam, fadila inayo ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Na kwanza na hapa takdimu dhikru shay'in la budda an tuqaddima lahu fi al-amal, yani chwawe na kupisa chintu lazima kuwawe kudhukura amali hiyo yawe na kupisa chintu hicho. Na kwanza na hapa alwawu la taqtadi tartib, iyo wawu yani sio lazima kuwawe na kutaka tartibu, yani kuwawe kudhukura hii kama kudhukura lamna nyingine. Na kwanza na hapa mashru'iyat at-tawassul bi aqwali llahi wa sifatihi, hujuza mtu kwa kufanya tawassuli kwa aqwali ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na sifa yake. Kasana da iyo matano kwa Allahumma salli wa ala ali Muhammad, hiyo nakufanya tawassuliwe. Isa tawassuli yani ni lamna nyingi, tawassuli iko mashruu iko mamnuu. Yani mashruu mathalan yani kwa tawassul mashruu mathalan bi asma'i llahi wa sifatihi, ma ina Mujitu na sifa ze, inawe ama inawe khasa, zote hujuza mathalan. Yani hiyo kadhalika tuawe kwa sifa ya Mujitu mathalan ya khasa, Allahumma ahyini ma kana hayatu khairan li, hizo ni katika sifa, Allahumma ighfir li, hizo ni katika maina Mujitu ya ama. Na kadhalika tawassul bil imani bihi wa birasuli, kwa hada moja min mtumeo na nani mpa afia moja nimrashize mtumeo moja msahila mradio, hizo zote hujuza mtu kwa anafanya tawassuli namna hiyo. Atawassuli bil amali salih, tawassuli amali ya salih hujuza na mtu. Kadhalika atawassuli bidhikri hali dai, kudhukura hali mini fakiri moja mpa ya min sulu, hizo zote ni hali ya dai. Na kadhalika atawassul biduai man turja ijabatuhu, yani mtu kutukulombela dua ya mtu kabiluwa, yani ujuza nayo. Atawassul mamnu, mtu kwa aina kulomba maiti au yukhatibu shakhsun ghaib, hiyo ndio haijuzi kwa mtu yani kufanya dua lamna hiyo haijuzi. Yani ama mtu kutuluba dua kama mtu mwingine, yani kwamba mtu fulani romba dua, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hadi min as-su'al al-madhmum, ni suali mbovu hiyo mtu kwa aina kulomba mtu kwamba romba dua yani illa Sheikh al-Islam hadi chiwaina kulomba biqasdi manfaati nafsihi, yani kwa dua hiyo kumfaa tu, hiyo ndio irebela. Lakini chiwawe kusudirie maslahati mtu kimfaruhuye na kimfawe, mathalan kwawe na kuniesa taka kwa kalbini ye kimfaruhuye na kimfawe kasana da umuntu mathalan kwa dua uko malaika naye humwambia walaka mithul chiwawe lamna hiyo hadi hujuza. Ama limaslahati umumi almuslimin yajuz, jahada yani islamu jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam sahabi o ilo mwambie shombe mujitu na chete mvula, hiyo maslaha ya umumi almuslimin lamna hiyo na hujuza kwa na kwamba mamba shekhi chombe dua na chete mvula ambo kana yad'u ala Allahumma inni, yani kwaye na kwa mtu fulani hakadiri mlombele dua, yani mujitu nampoza hujuza nao lamna hiyo nao hujuza. Hizo zote kwa mtu nafanya lamna hiyo kwa na kulomba hujuza, yani hadi bijentu. Isa tena hadithi Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa alaikum Mtume sallallahu alaihi wasallam yad'u biqawlihi, yad'u yaqul, yani kuchulomba mujitu jihada Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma e moja ya Allah, inni a'udhu bika, a'udhu yani altaji wa a'tasimu, nakingira magani kako e moja subhanahu wa ta'ala. Iko a'udhu wa aludhu, a'udhu maanaye nakingira magani, aludhu yani chintu ya khairi, nakhtaraja khairi, hiyo hado aludhu nakhtaraja khairi. Isa tena hadim hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma e moja inni mi a'udhu bika, nakingira kako magani nakingiro, yani min adhabi alqabr, na adhabu ya qabri, yani ulazo ya qabri inayo, na kadhalika asbabu ya adhabu alqabri bilize bana kinga magani kako moja subhanahu wa ta'ala. Wa min adhabi alqabr, Allahumma inni a'udhu bika hadi min adhabi alqabri wa min adhabi an-nar, yani adhabu ya mulo, yani inawe mulo, yani ulazo ya mulo Ambo asbabu itakininguzo muloni mbilize ba, izo mbilize ba. Nayo hujuza muntu kwaye na kingira yani kwaye kingira magani adhabu ya mulo. Hiya darun a'adda Allahu lilkafirin, iyo mulo ni mnumba yani fanyiza tayari wantu makafiri, jisa Mujitu hadi wattaqun nara allati uiddat lilkafirin. Alisti'adha min sababihi wa athari sabab, yani mbilize ba sababu ya iyo takingizo muloni na athari zonte ba kwawe na kingira magani kakake Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa min fitnati almahya walmamat, na ufitna ya uhayati na mamati mbilize ba, matawe ta ukuhai na matawe ta kufo, yani alibtidau walikhtibar, yani mbilize ba kwaye muntu kwanza imtihani katika dunia hii. Mujitu hadi innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, yani hiyo zote ni fitna mu'min wa mu'minat. Almuradu hapa kullu ma yasuddu an shari'ati llah, kulli chintu kwaye na kurebu katika sharia ya Mujitu, hiyo ndio fitna, hiyo ndio fitna. Inayo fitnatu shubuhati, yani sababu ni jahli, hiyo shubuhati sababu ni jahli, na shahawati sababu ni suu iradati wal qasd, muntu qasdiye mbovu, hiyo hadwa ni shahawa. Hiyo fitna hizo mbilize, yani nayo fitnatu mamat ma yahsulu yani qubaila almauti, yani muntu tasai kufa, na kadhalika mataye taktuliwa kabrini. Hiyo kabri yani ni kabri mahala muntu huzikowa, hadi likulli unasin madfanun fi finaihi wa hum yanqusuna walquburu tazidu, jisa hadilo o shair. Hiyo mahala muntu fitnatu kanumaka hadi wa min fitnati masihi dajjal. Hiyo fitnati masihi dajjal yimo katika fitnati almahya walmamat, lakini idhukirila mbali hapa kasani hada o masihu dajjal ni muntu yani pangulunti kahimahima hinento kasajiso to masihu dajjal ambo qila kakwaye alkadhibu, yani ni kula wanafiki ningi, yani liannahu a'dhamu fitnatin, ni a'dhamu fitna kasajisio yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ingilo na adha ya ijino na ije hadithi yingine hadi wa adhabi jahannam, ismu adhabi jahannam, jahannam ni ismu a'jami asluha kahnam sumiyat bidhalika adh-dhulma, ni minza zaidi kasajisio yimo ziada katika hadithi fi lafdh Muslim idha tashahhada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'a, na ingine magani kajabune yaqul allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, na inge katika adhabu jahannam, thumma dhakara nahwahu, kanumake dhukurile lamna iyo nayo dhukurile. Isa tena hadithi hii, hadithi hizi faida nyingi. Awalan mashru'iyati hadha ad-du'a ba'da at-tashahhud, hiyo dua hii hujuza muntu kwaye nakusoma baada ya tashahhud, baada ya tahiyatu. Qila ala sabili istihbab, ahlul ilm hadile sabili istihbab ni sunna muntu kusoma dua hii. Aljamhur hadi jisio aljamhur kwao hadi kwao ni istihbab. Wa kasani hada al-amru hapa lil-istirshad, hiyo amri hapa ni istirshad wa ta'lim, liqawlihi thumma liyatakhayyar min ad-du'a ma sha. Na kwa hadithi matai chilasiloje hadi na dorsate dua lamna yaina sulu baada ya tashahudi. Lamna ya pili yani hadila hapa madhhabu adh-Dhahiri wa Tawus qalu alwajib, ni wajibu. Madhhabu dhahiri hadila dua hii ni wajibu. Kasani hada awala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasta'idh, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikundia fanyo isti'adha awala, na kwa hadani Mtume sallallahu alayhi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli, salani lamna yamina sallu, hiyo na kwanza kwao ni wajibu. Na anku ar-rasul sallallahu alayhi wasallam amara, yani faramile kakwai muntu kada yani dua hii Mtume faramile hiyo al-amru yadullu ala al-wujub. Wa hadhihi al-umur adhima, jawabu hizi jawabu nkulu, hiyo fitna hizi tatu nne hizi jawabu nkulu hiyo na kwanzani kakwao ni wajibu. Alqawlu alqawi, alqawli hiyo na nguvu kakwao ni wajibu. Hata Tawus adia matai maanawe chisalo chwai ize kwa hata dua hii mambo rudia sala, mambo rudia sala. Na kwanza na kwa hadithi dalilu ala shafaqati nabii sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, jisai Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa na hariso na huwa rahimu ummatihi wamba fanyani adua hii dalilu ala ithbati hadhihi al-umur madhkura fi al-hadith, nakuthibitisha katika hadithi hii jawabu hizi dhukurila hizo fitna hizi, fitnat al-mahya wal mamat, wa fitnat al-masih ad-dajjal wa fitnat adhab al-qabr, hizo zote. Na kwanza nako hadithi nakuonyesha kakwao zimu zote lamna hizi nakuonyesha hadithi Abdullah ibn Umar ibn al-As, Amr ibn al-As radiyallahu anhu an Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kakwaye mambe Mtume sallallahu alaihi wasallam, allimni ay du'aan, yani barsha dua ad'u bihi fi salati, nami kumlomba Mujitu nami nimo katika sala dua hiyo. Isa Abu Bakr ndiye nakutulubu dua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kubarshoa dua khasa yake kwaye kusoma dua hiyo nayo mukarka sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye qala qul, mambe hadda Abu Bakr, Allahumma moja ya Allah, inni dhalamtu nafsi. Hapa tena yani maana قل هذا أمر للإرشاد، يعني أمر للإرشاد لأنه وقع جwaban للسؤال. كما كان اللهم إني ظلمت نفسي، الظلم معناه kwawe nampunguza muntu hakiye, hiyo ndio hadwa dhulmu, hadwa kwa muntu nampunguza haki, hiyo hadwa dhulmu. Imma bitarki wajibin au fi'l muharram, ama kulata chintu ya wajibu ama kufanya chintu cha haramu, hiyo hadwa dhulmu. Dhulmu hiyo ndio hadwa. Allahumma inni dhalamtu nafsi, dhulmina nafsiya dhulman, dhulmu kathiran nyingi, yani fi adadihi, adadize ni nyingi. Kama kade wala yaghfiru dhunuba, yani almaghfira maana satru dhanbi wa tajawuz anhu, yani muntu kistiroa dhambize na yani na tajawuz anhu, nako pangulo wakati yani sabatanoa naye, hiyo ndio hado as-satr. As-satr al-maghfira ni lamna hiyo. Wala yaghfiru dhunuba, taku muntu ghafiru dhambi na histiro illa anta, illa ndiwe Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yani hapa tena yani ighfir li fi'lu du'a, yani faghfir li adik mghafirila, yani maghfiratan wa maghfiratan, yani maana zawalu almakruh, kuzulisha ay dibu takundirko, hiyo hado maghfira, yani min indika, yani maghfiratan min indika, ay kakako moja subhanahu wa ta'ala, ghafirila maghfiratan min indik warhamni rehema. Arrahma nayo husulu almatlub, yani jawabu yawe na suluku wawe nakupata hiyo hado rahma. Innaka e mojawe anta alghafuru rahim, ndiwe hughafiru dhambi na ndiwe hurehemu watanawo. Isa dua hii yani faida yimo katika dua hii, awalan mashru'iyat ad-du'a fi salat, yani ni mashru'u muntu kwa kulumba dua na umu salani nakhsallu na kwanza na fadilatu hadha ad-du'a al-jami' لعلم علمه أبو بكر بطلب منه. Iyo fadhila dua hii na ikumanganyize jawabu ningi kasani hada mbarshize Abu Bakari na aye ndiyo turubilo isa, yani Abu Bakar nayo daraja nkulu kwa mtume, na mtume hambarshi ila chintu cha muhimu tambarsho maadama ndiye na tulubilo, yani na kwanza dua hii muhimu inao. Na kwanza na hapa mashru'iyati talabul ilmi min ahlihi au su'ali ilmi la yadkhulu fi mas'alati madmuma, kwawe kutuluba ilmu na awantu kwani wa ahliye yani mashaikhi maulamai. Isa Abu Bakar tulubi ilmu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na sual muntu kusualata ilmu sio suali mbovu, la yuaddu sualu madhmum hiyo. Na kwanza na hapa mashru'iyati katmi dua bima yunasibu min asma'illah, yani matai muntu na khatimu katika dua kwaye na kudorsata ina hunas wao ni munasibu na dua hiyo jisa hapa isa matai hadiro, yani maghfiratan Allahumma ighfir li, yani Allahumma ighfir li matai hadiro isa tena kwanzani, yani dua hii innaka antal ghafurur rahim, hiyo na kwanzani muhimu jiddan muntu matai na khatimu. Na kwanzani na hapa i'tirafu al-abdi bidhanbihi sifatun madh, muntu kwa aina ku'tirafa dhambize mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala ni sifa hufalishowa, ithbatu lillahi. Na kwanza na kwa ithbatu lillahi subhanahu wa ta'ala fi makan, kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala uko mahala, yani uko Mujitu subhanahu wa ta'ala uko mahala, uko kuzimu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Jisa wantu isa ahlul bid'ah kwa Mujitu uko mahala, hiyo ni khalta. Isa dua hii na kwanza kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala uko mahala, yani na kwanza na kwa hapa yani hadithi la ahadan yaghfiru dhunuba illa Allah, taku muntu ghafiru dhambi so kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza na hapa mashru'iyati tawassul bidhikri hali dai, muntu kwaye na tawassul Mujitu dhikri hali dai, yani hali ya dai, Allahumma inni dhalamtu nafsi, hali na kudhukura hali mimi muntu dhulmi nafsiya, hiyo hadwani tawassul yani bihali dai. Na kwanza jisio na kuonyezo hadithi hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat ma salla النبي صلى الله عليه وسلم صلاة بعد أن أنزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول Fihi subhana rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Wa fi lafdhi hadi kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Isa hadithi mama yetu Aisha hadi salla kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam taksalla ma salla nabiyu salatan taksalla Mtume sallallahu alaihi wasallam ayi sala baada ya kishikilizowa idha jaa nasrullahi, yani sura hii matayishikiliza la illa yaqul walikuchihada katika sala subhanaka e mojawe rabbana e moja yetu wa bihamdika umahati, yani yo mahati yani yo hamdi maanaye yani maanaye wasfu almahmud bilkamal hubban wa ta'dhiman, hiyo ndio hado alhamdulillah. Wa bihamdika ay mahati allahumma ighfir li umoja ghafirila. Wa fi lafdhi nyingine kana Rasulullah wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya nyingi kana yukthiru fanya nyingi an yaqula kwa aina kuhada fi ruku'i na ayo rukuu wa sujudi na ayo sujuda chisoma dua hii subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, yani moja subhanahu wa ta'ala, yani ndiwe na mahati nyingi allahumma ighfir li moja na ghafirila waliko chisoma dua hii nyingi ichisomo na kuza jisio hapa tena na kuanzana hadithi hii tena maana dua hii yani ma salla salatan yashmalu alfarida wan nafl, yani yusalla fardhi inawe ambo nafli, yani huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chisoma dua hii yani nakuza jisio na kuanzana hapa yani anna الإنسان ينزه لله سبحانه وتعالى هم نظيفة مجيته صفة النقص، صفة ya unaqsi mutlaqan au mumathalati makhluqin ambo kwa mujitu nakfanana na makhluqu au naqsi sifatul kamal sifa ya ukamili kwa ni naqisi zote hizo wae mtu namnadhifisha mujitu subhanahu wa ta'ala. Ar-rabb huwa al-khaliq al-mudabbir wal-khaliq, yani ay ndiye mujitu unzilo ndiye hudibiro nanko ndiye na umiliki. Wa bihamdi alwasfu hapa lilmusahaba wa bihamdika, yani isa tena hapa mashru'iyati hadha dhikr fi ruku'i wasujud, muntu kuwaye nasoma dhikri hii kale umrukui na sujudi dua ikuwawe nasoma na kuzana kwamba dalilun ala kamali ubudiyati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kakuwa mujitu mtume kakuwa ni mtana ya mujitu na kuonyezo kakuwa ndiye na kwa Allahumma e moja ya Allah na kusoma dua hii mtume sallallahu alaihi wasallam ona kwa hata subhanaka allahumma subhana rabbina rabbana subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Hiyo na kuanzana kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtana mujitu. Imalize hata hapa.